Karibu mpenzi mtazamaji wa Ink Media popote pale ulipo, Ink Media ipo, to follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Taarifa zilizotufikia hivi punde, Tunduru, timu ya mpira ya TunduruKorosho FC yapokea basi kutoka nchini Japan katika kujiimarisha kuelekea katika michuano ya 8 bora top 8 ya ligi daraja la pili First League FL itakayofanyika jijini Mwanza kuanzia tarehe 15 Aprili mwaka 2022. Timu ya TunduruKorosho FC maarufu kama watoto wa kulima wa korosho imepokea basi jipya aina ya Toyota Coaster lenye uwezo wa kubeba watu 30 kutoka nchini Japan. Basi hilo limenunuliwa kwa juhudi za wadau maendeleo ya Tunduru uliounganishwa na Julius Mtatiro, mkuu wa wilaya Tunduru. Lilipokelewa leo mjini Tunduru na mamia ya mashabiki wa klabu hiyo ya Korosho FC. Mkuu wa wilaya ya Tunduru Julius Mtatiro ameeleza timu ya TunduruKorosho imepiganiwa vilivyo ili ipande daraja na kwenda ligi ya Championship msimu ujao. Imewataka viongozi, wachezaji na mashabiki wa timu hiyo kuiunga mkono ili kuitangaza wilaya ya Tunduru, mkoa wa Ruvuma na zao la korosho. Lisha ripoti ya ununuzi wa basi hilo, katibu wa TunduruKorosho FC Kaitala Bwile alisema ununuzi wa basi kulisafirisha kutoka nchini Japan, kulilipia ushuru wa masuala yote muhimu vimegharimu shilingi milioni 55.4, huku akiwasilisha nyaraka zote za manunuzi hadi kuitoa bandarini Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na kukabidhi kadi halisi ya gari hilo kwa mkuu wa wilaya. Mtatiro amesema serikali ya awamu sita inaendelea na wajibu wake kuisimamia sekta zote za muhimu za maisha ya Mtanzania ikiwemo sekta michezo na kuahidi kuendelea kusimamia mambo makubwa ya kimichezo katika wilaya hiyo. Mwenyekiti wa TunduruKorosho FC Mohamed Kionjo ameshukuru juhudi za wadau na mikakati mkuu wa wilaya katika kuendeleza michezo wilayani humo na amewataka wasirudi nyuma. Mwenyekiti wa chama kikuu cha shirika Tunduru, wadau wengine wa mazao wilayani Tunduru walishaamua na kuendelea kuwa sehemu ya juhudi za kufuata na kuendeleza michezo wilayani Tunduru ikiwemo kuisaidia timu ya TunduruKorosho FC. Hii ni habari nzuri kwa soka la Tanzania. Inaonekana dhahiri kabisa wadau na wapenzi wa mpira kuziamini vilabu vyao na kuzipa sapoti kadiri vile ambavyo. Bila shaka unaweza kutufuatilia huko kwenye mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube. Vile vile tembea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari moto moto na habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Mimi ni Mpekuzi.com.